Niongee nao.
For only Shiangala.
Hiyo inarekodi sasa na maneno.
Okay?
Anaongea na anarekodi na maneno.
Vile anaenda huko. Kwa vile ameweka hiyo waya.
Ameweka hapo juu.
Yeah.
Alafu hivi kuna dakika 10.
The only Shiangala.
Jua anaenda kumhoji na ile simu ina connect na sauti iko hapo kwa
Hapo
ile simu ya mashine.
ndio.
Nafaa
Ndio. Tena inafaa ende huko.
pia habari ya maana. Anashikiliwa hivyo na anaogopa kuhojiwa. Wazazi wanaogopa kuhojiwa.
Wanaogopa.
Uzuri hata venye amekuwa tu hiyo. Hiyo inashika, atatangaza hata watoto wamekatazwa kuongea, hata wazazi sijui nini.
Oh, and hivyo.
Hivyo. Wanaogopa. Wanaogopa kuhojiwa.
Bwana amekataa.
Kama wanakatazwa.
Wamekatazwa wasihojiwe na mtu wa
Eh.
media.
Oh.
Ngoja nitakuelezea.
Wanaogopa hiyo serikali. Anaona tu mzazi akiona akiongea tu atakuja kuchukuliwa. Mbaya. Kwa nini aliongea kwa media?
Si ndio?
Sasa ndio wanakuja.
Vizuri, hao watakuja mpaka hapa. Watakuja hadi huko, hawa ni wa gari.
Eh.
Are Muchere Joakim Ainea. I am a resident of Kakamega County and I work in this area in a hospital. I just want to express my disappointment to what has featured in newspapers and social medias concerning the
Ongea tu haraka haraka.
chaos that emerged in Nakuru when the students of Butere Girls wanted to display their talent.
Okay. Wachana.
Indeed, it is disheartening to find that the government of the day is not giving Kenyans their right to express their freedom of expression and association. Truly speaking, the whatever drama or a display or representation Butere Girls were going to show us was mostly talking about issues of governance. And today, we are facing a lot of challenges as a result of poor governance, poor administration, poor leadership, and through such events which were going to take place in Nakuru, I think the government was in good position to see the frustrations that Kenyans are going through, to hear and see them through the students. So I call upon the government to go slow. I'm told that the school board of Butere Girls has been disbanded because it paved way for the directors and other stakeholders in school to allow for the play to take place. Gone are the times where the freedom, gone are the times where people have to be harassed, the days of Nyayo, where people have to be detained because of maybe it's constitutionally practicing their rights. I finish by saying that it is time the government has to wake up in the sleep and face the reality in listening to what Kenyans are asking for. Before elections, there are so many election pledges that various politicians give to wananchi, but after elections, they tend to neglect them. So please, Mr. Kenya Kwanza, I don't know who is Mr. Kenya Kwanza, but kindly please wake up and listen to what Kenyans are talking, what Kenyans are demanding, and what Kenyans are agitating for their lives and for the sake of their families. Thank you very much, and I think we are going to move ahead.
Okay, thank you. No. Weza?
Mara wakani.
Ha?
Abana bakani baba.
Ah.
Majina ni Patrick Okwayo.
Yes, Patrick Okwayo. Wewe ni mkaaji wa hapa?
Mimi ni mkaaji wa hapa Butere.
Eh. Sasa kulingana na mambo ya jana, wewe unaonaje?
Sasa mambo ya jana yametuudhi sana, maana Kenya ya sasa viongozi wenye wako juu hawataki ukweli. Hii Kenya yote viongozi wetu, hakuna kiongozi ambaye anataka ukweli. Kila kiongozi anataka tu uongo. Penye uongo ndio penye wanaona panafaa, lakini mahali penye kuna ukweli hawakubaliani na wananchi.
Sasa nyinyi kama wakaaji wa hapa, unaona mnalaani hiyo kitendo ya jana?
Hiyo kitendo ya jana tunailaani kabisa, maana ni vipaji ambazo wanafunzi wako nazo, na kama kweli itafikia wakati Hiyo watoto wenye wanatoka nyuma yetu kuwa na hizi vipaji zao, naona Kenya hatutakuwa na viongozi wa kesho.
Good. Majina?
Kwa majina ni Johnson Tuti, mkaaji wa Butere Sub County. Kazi ni ya bodaboda. Kwa hivyo kuna watoto wetu wa Butere Girls wamefanyiwa jambo la unyama. Ni kitu kibaya sana kama mtoto anaweza tupiwa tear gas. Sasa sijui kama huyu mtu anatupia mtoto wa shule tear gas ni mzazi ama ni mtu aina gani? Kwa hivyo hakuna venye watoto watakuwa wanafanya vitu zao wanapingwa. Haya, serikali kwa mambo mengi kuanzia pale chini, watu wakijaribu kutoa usemi wao wanawaletea shida, wanawapiga tear gas. So sijui ni Kenya gani hii ambayo tunaishi, sijui tunaenda wapi kabisa. Kwa hivyo mimi ningependa wa viongozi nikitaja pia mzee wetu ambaye ni baba ambayo ni RailaOdinga, wakati walipoungana na president wetu Ruto, inafaa pia waangalie watu wa chini jinsi walivyo, kwa sababu kama itakuwa hivi then hatuoni kama tunaenda mahali. Polisi pia wajirekebishe, kwa sababu kila mahali ni polisi tu, matia gas. Hakuna venye jambo litatetewa ama litatulizwa kwa njia mzuri. Kwa hivyo tunalaani hicho kitendo ambacho Butere Girls walifanyiwa. Tunaomba tu kwamba serikali iombe msamaha Butere Girls na pia ikiwezekana warudi watoe hiyo ilikuwa ni drama na itakuwa ni mzuri sana, na Mungu atazidi kubariki Kenya. Asante.
Tuelezee watoto walifika hapa walikuwa wanasindikishwa na nini, na polisi?
Watoto walifika na bado walikuwa wamefika kwa njia ambayo sisi tulipoangalia walikuwa wanajaribu kufichwa, sijui walikuwa wanaongozwa na serikali polisi ama walikuwa wanaongozwa aje. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu walienda katika kanisa yetu ya ACK wakaombewa na bishop wetu, na I think wako salama. Tumeona wakitoka kuanzia asubuhi mmoja mmoja, japo kuwa pia ni kama wamekatazwa wasiongee kuhusu hili jambo. Kwa hivyo sisi chetu bado tunasema kwamba tunalaani serikali imefanya kitu mbaya, inafaa iombe msamaha kwa shule ya Butere Girls.
Good.
We are here to receive the girls from Nakuru. We all know what has been happening around Butere Girls and their play. We have been praying that God gives them journey mercies. And so we were patiently waiting to receive them. And so we just had a service with them. We have encouraged them because we know and believe that that is our role as spiritual leaders and as a mother in this case. Like I told them in the church, your children have gone out there. You are not exactly sure what will befall them. And so you hear what has happened. And so as a mother, you are there to receive them. However ugly, however muggy, however bad it might look, they are your children. You have to receive them home because they belong to you. That is all we were doing. And we pray that God will cause healing in their hearts, because we have observed that they are so hurt. They're actually traumatized. They are crying. When you look on each face, they are crying. They are so devastated. We pray that God in his mercy will cause healing. I think in this whole matter as a church, I will be reluctant to make any comments now because I am yet to gather the facts. But what I will pray is that we will be able to cause calmness. Everybody who is involved in this, whoever speaks about this, should be mindful to cause calmness. Because we have observed tension across the country. We have observed tension amongst the parents, the guardians, because everybody is calling and they are worried. Parents are worried. The school is worried. We are all worried. Anybody who is speaking in this matter needs to be mindful of the lives of these girls. They have a long way to go. All that experience is quite traumatizing. And as a church, we prepared to take them through guiding and counseling, just to process this whole healing process with them.